Tuko tayari. Roho Bwana, tuko tayari. Achilia neema ya tunda lako la kiasi ili watoto wako tusogee. Sio kwamba ninakuzimisha, ninatambua na kuheshimu uwepo wako, lakini tunatamani kula na kunywa mezani pa Baba yetu, neno litakalotujenga na kutembea nalo ndani ya wiki nzima, kwa kuwa kila mwenye kiu na njaa ya haki imeandikwa, wewe unamshibisha. Nasi tumekuja pako, tunakushukuru kwa sababu umejaa, umefurika. Wewe ni Mungu usiyeketi kwenye nyumba ya jinsi ya mabati, lakini ndani ya mioyo yetu umetupa neema ya kufanya makao. Ni nani sisi hata umetuangalia? Ni nani sisi hata Bwana umetutembelea? Umeacha mbingu, enzi na utukufu wako, ukashuka kukaa mahali hapa, mahali panapoonekana kwa macho ya nyama pamedharaulika, lakini upo, upo, upo. Nami nimeona uwepo wako, nimeona uwepo wako. Ninakupenda Baba. Asante kwa ajili ya watoto wako ambaye hakuna aliyeingia atabaki kama alivyo. Asante kwa ajili ya majibu yao, asante kwa ajili ya majibu yao, asante kwa ajili ya shuhuda ambazo Mungu anaweza kukurudishia wewe. Asante kwa ajili ya matendo makuu, asante kwa ajili ya sauti za shukrani zinazoingia hekaluni mwako, zikija Bwana na sadaka nzuri zilizopendeza, ili Mungu kukushukuru wewe. Ninakutukuza kwa sababu hautaisha mwezi huu, yanaenda kutokea, yanaenda kufanyika, yanaenda kufanyika, yanaenda kufanyika. Asante kwa ajili ya milango iliyofunguka ya kwenda mikoa, mataifa na mataifa. Asante kwa ajili ya makabila ya watu ambao Bwana umeweka, umewaleta kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa ajili ya neema ya Injili ambayo Bwana imefunguliwa. Asante kwa ajili ya ujenzi wa kazi yako inayoendelea mahali hapa. Asante kwa ajili ya wale uliowainua kutupa mkono wa shirika. Asante kwa ajili ya waombaji, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya wahubiri, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya wachungaji. Asante kwa ajili ya wainjilisti. Asante kwa ajili ya mipaka mikubwa ambayo Bwana umeifungua mbele yetu. Asante kwa ajili ya neema ya kutanua hema yetu ya ndani, ili Bwana ukapate kujaza na kujaza na kujaza. Asante kwa ajili ya utoshelevu uliouachilia. Asante kwa ajili ya utoshelevu uliouachilia katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi itika amen. Hiyo amina bado. Amen. I say, wapiga vyombo. Yani leo kila mtu atakula soda soda ya kwao. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba mkae. Nahitaji utulivu. Chukua notebook yako, chukua kalamu yako. Nataka nikazie kile ambacho tumepewa kutembea nacho mwezi huu. Utakumbuka tulichoanza nacho tangu tarehe 1. Hatuwezi tukasema tutoke sana nje hapo. Hatuwezi kuchepuka. Mimi sio wa michepuko. Kwa nategemea sana Roho Mungu alichotupa tukanyagia hapo. Haleluya. Mnajua habari tulio nayo ndani ya mwezi huu? Si mnaijua? Habari yenyewe inasemaje? Hagai ngapi? Hagai 2 ngapi? Alafu hadi ngapi? 7, 8 na 9 zote za kwetu. Mbona ile 8 mnaiacha? Kwa sababu fedha na yenyewe mnaiacha. Mtakosa kuleta matoleo. Hilo eneo nyeti sana. Haleluya, haleluya. Leo nilifurahi wakati tunacheza hapa tunasifu. Nikafurahi sana. Staili moja alitupa Mwalimu Robert ya kuweka mkono hapa. Alafu ulikuwa ukitoka hapo unakuja kwenye kiuno, unakuja kwenye tumbo. Sasa Melissa leo ulikuwa ukitoka hapo unapitilizia tumboni. Nikajua kazoea maombi ya tumbo la uzazi. Moja kwa moja anatoka hapa anashushia upako hapa. Haleluya, haleluya. Kwa nikaona huyu kazoea vya tumbo la uzazi kupiga pao. Kwa akitoa hapa analeta hapa. Kumbe tulikuwa tunashusha kwenye kiuno, ndio tunakuja na hapa. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Kipekee ninamshukuru Mungu. Andika kichwa chenye maneno haya. Sasa tutakileta Kiswahili lakini Kuja kwa lugha ya Kikwetu kinasema how to change promise to be provision. How to change promise to be provision. Hicho ni kikinga cha kwetu. Sasa tuje kwenye tafsiri yake, inasema ni kwa jinsi gani, kama unaandika Kiswahili, ni kwa jinsi gani au namna gani unavyoweza ukabadili neno la ahadi kuwa udhihirisho. Kubadili neno la ahadi, ahadi ya Mungu kuwa kitu kinachoonekana. Na ziko pointi kadhaa, lakini nitagusa chache tu. Kama Roho Mungu atanipa nafasi kuongea hata mbili tatu, nitashukuru. Lakini kuna pointi kadhaa hapo zisizopungua 7 ambazo mimi ninazo, ila nataka nikupe hizi, na sababu ni hii: tunataka tubadili neno tulilopewa la mwezi wa 7. Nilikwambia kila neno la Mungu ni ahadi. Kila neno la Mungu ni ahadi. Tunaenda vizuri?
Amen.
Yaani ni kama neno linapokuja ni kama begi au sanduku, lakini ndani lina kitu. Kwa unachotakiwa wewe ni kufungua ule mkebe, kufungua ile zipu ili uchukue kile cha ndani. Kwa neno la Mungu linapokuja kwako linakuja kama begi, hebu sema begi. Lakini wewe huna shida sana na begi, una shida na kilicho ndani ya begi. Ila Mungu anapotaka kuleta kilicho ndani ya begi, lazima akilete na begi, maana yake ahadi. Nimeeleweka? Nimeeleweka. Kwa kila neno la Mungu ni ahadi. Kibarua sio lile neno. Kibarua ni kubadili ile ahadi kuwa udhihirisho. Hicho ndio kibarua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sehemu nyingine kwenye ile Yohana 1:14 anasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Ni neno ambalo lilitabiriwa tangu kipindi cha kina Musa cha Torati. Atazaliwa Yesu, ataokoa watu. Kina Musa wakainua nyoka wa shaba, yule alikuwa ni neno, alikuwa ni Yesu. Walikuja manabii wakaeleza atazaliwa mwana, ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Atazaliwa na mwanamke bikira. Lakini kutimia kwake ulikuwa unategemea majira yaliyoamliwa na wakati. Mungu huwa kuna majira anataka lile neno alilolituma liweze kugeuka liwe kitu chako, liwe na msaada, liwe lina majibu.
Amina.
Na nilikwambia neno ambalo limefunuka namna hiyo huwa linaitwa utukufu wa Mungu umekujilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nataka tuangalie kwenye tensi hii Marko 11 ule mstari wa 23 na 24. Hiki ndicho nataka ukione. Unapoomba sawa na neno, kuna vitu viwili vinafanyika. Kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika, lakini kimoja ndio kinatangulia. Hiki kingine kinategemea sana pia neema ya ufahamu ulio nao sawa na kile ulichoomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu wamezoea kumchukulia Mungu kilele mama, na shetani amekuja kinamna nyepesi tu. Unakuja unaachama mdomo na kulisha kitumbua cha upako. Huwa inanipa tabu kidogo, inanipa tabu. Inanipa tabu kwa sababu kwa sehemu niliyopata neema ya kumfahamu Mungu, ninamuelewa Mungu huwa anatenda kwa kanuni ya neno lake. Mbili, Mungu huwa hafichi mambo yake, yaliyofunuliwa ni yetu sisi. Yaani hata namna ya kutenda miujiza Mungu ametufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ilikuwa inampa Yesu shida sana Kuona anatembea na kina Petro, wanafurahi kuona Yesu anabadili samaki wawili kuwa wengi, lakini hawatafuti kujua njia aliyotumia ya kufanya wale samaki wawili kuwa wengi, kwa sababu ya Mungu yako wazi. Mmenielewa? Walikuwa wanafurahi kuona Yesu anageuza mikate mitano kulisha watu wengi, lakini walikuwa hawatafuti njia aliyotumia kufanya mikate mitano watu wakala wakasaza. Na ndicho kilitokea hata kwa wana wa Israeli wakati wa Musa. Walikuwa wanafurahi kuona Musa akipiga hivi bahari inapasuka, lakini Musa alipoenda mlimani walikwama. Kwa nini? Hawakutafuta ni namna gani Musa anafanya. Kwa nipo kukufundisha kanuni za utendaji wa Mungu, kugeuza kitu Mungu alichokileta kwako, neno Mungu alilolileta kwako binafsi, ili lile neno sasa lilete matokeo na watu waseme wow, hakika ana Mungu. Hapo ndio walokole wengi tunakuwa. Kwa angalau nataka nikufundishe hizo kanuni. Bwana asifiwe. Kwa kama unaandika, andika kanuni tu. Tuangalie hiyo Marko, tumeiona. Tumeiona. Tuisome wote. 1 2 3, mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Nataka upigie mstari neno yametukia, yatakuwa yake. Kuna vitu viwili. Moja, kutukia. Hebu sema kutukia. Mbili, kuwa lako. Kwa hiyo unapoomba kuna vitu viwili. Kuna moja, tendo linaitwa kutukia kwa kile ulichoomba, alafu tendo la pili linaitwa kuwa lako. Mstari wa 24 tuiangalie na tuende kwa pamoja. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Pigia mstari neno kupokea, alafu pigia mstari neno kuwa yako. Kwa kuna vitu viwili tunapoomba, si ndivyo anaeleza? Anasema yoyote tuyaombayo tuamini ya kwamba yamefanyaje. La kwanza ni nini?
Kutukia.
Mbona mnanong'ona? Tendo la kwanza ni nini? Yametukia. Ya pili, na huo mstari wa 24 inasemaje? Kwa hiyo unaona neno kupokea halafu na kuwa yetu. Tunaenda vizuri. Sasa tuje tujadili tu kwa lugha nyepesi. Kupokea ni kupi na kuwa yetu ni kipi? Tunaenda vizuri. Nataka tujadili tu hapo. Ndio maana huwa ninapenda sana hata tunapokuwa tunasimama na kuhubiri, tusiwe tunapita tu juu juu kwenye mistari. Biblia inasema kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Maana yake Mungu anachotaka tutafakari hizo sentensi mbili kwenye huo mstari wa 24. Nataka tutafakari. Tunaenda vizuri? Anasema mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote, nataka uone neno yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea. Amini hiyo, unaambiwa chochote unachoomba Mungu anakuambia amini. Amini nini? Moja, kupokea. Bwana asifiwe. Mbili, kuwa yako. Nataka tuje kwenye hii sentensi mbili. Kupokea ni kitendo kipi na kuwa yako ni kitendo kipi? Mungu ambaye ametuumba sisi, katuumba tuishi katika mazingira ya aina mbili kwa wakati mmoja. Andika hiyo pointi. Tumeumbwa kuishi kwenye mazingira ya aina mbili kwa wakati mmoja. Aina ya kwanza ya mazingira yanaitwa mazingira ya ulimwengu wa roho. Tunayaishi hata sasa, tunayaishi hata wewe unaishi ijapo hujui. Aina ya pili ya mazingira tunayoishi ni ulimwengu wa mwili. Kwa mtu ni roho na nafsi anaishi katika mwili. Kwa tunaishi katika mazingira. Mimi huwa ninapenda kujifananisha, mnisamee. Wangapi wanamjua mnyama mmoja anaitwa kiboko? Hippopotamus, kiboko. Wangapi wanamjua? Lile dudu lile Lile dudu mnalifahamu, linaishi kwenye maji na nchi kavu, kwenye mito na maziwa na nchi kavu, na kaumbwa na Mungu hivyo. Nanielewa? Samaki ukimweka nchi kavu anakufa. Sasa wewe ni jamii ya kiboko, sema mimi ni jamii ya kiboko.
Mimi ni jamii ya kiboko.
Rudia tena, sema.
Mimi ni jamii ya kiboko.
Unaishi mazingira mawili kwa wakati mmoja. Mazingira yote mawili yanatakiwa kuamini na kuona vitu vinatokea. Sentensi hii inayosema yoyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea. Neno kupokea ni tendo linaloanzia rohoni. Andika, ni tendo linaloanzia rohoni. Ni kama umeomba mradi wa kufuga kuku. Mradi wa kufanya nini? Umekuja kwangu, badala ya mimi nikupe vifaranga, mimi ninakupa mayai. Tunaenda vizuri? Alafu ninaanza kukufundisha namna ya kuyafanya hayo mayai kuwa kuku. So wote tunajua kuku wanatoka kwenye mayai. Kibarua ni kwamba hatutaki ule mchakato. Halo? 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanapenda kutoa mfano mwingine huu. Watu wengi ambao wana magari, likiharibika yeye anataka ampelekee fundi, alafu fundi tengeneza bwana, likikamilika utanipigia simu. Lakini mimi niko hivi, nikipeleka aise, napenda nipate muda na mimi niwepo nimuoje fundi kiliharibika nini, kwa nini kiliharibika, ili siku nyingine kikiharibika nijue. Otherwise fundi atakuchukulia kitu kingine kilichokuwepo pale ofisini kwake kibovu, anakwambia na hiki kilikufa na hiki, inategemea uaminifu wake. Sasa wewe hujui. Unanielewa? Sasa kuna tofauti ya yule mtu anayepeleka anataka kuchukua, na kuna tofauti na yule mtu anayekaa na kutaka kujua. Tunaenda vizuri. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ndivyo anavyotaka. Tunapoomba rohoni inaanza hatua hii inaitwa kupokea. Hem, sema kupokea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hapa ninavyoongea, kila mtu mbingu zake zimetikiswa. Mpigie Yesu. Katika ulimwengu wa roho kila mtu hapa ninavyoongea, nchi imetikiswa. Katika ulimwengu wa roho ninavyoongea, mataifa yametikiswa. Katika ulimwengu wa roho unavyovitamani vimetikiswa. Tayari katika ulimwengu wa roho umeyapokea, lakini kuwa chako, it is a process, ni mchakato. Ni kama pesa umetumiwa kwenye M-Pesa, Tigo Pesa. Ni pesa inayokuwa katika mtandao. Sehemu nyingine ukienda nakwambia usiniletee habari, unanionyesha pesa kwenye simu. Nenda katoe kwenye kibanda niletee cash. Umenielewa?
Amen.
Kwa kila mtu hapa simu yake ya kiroho tayari imeshapokea muamala.
Amen.
Sasa ninachoongelea ni kufanyaje kwenda kwenye kibanda kutoa. Hiki ndicho nataka nikufundishe.
Amina.
Wangapi sasa mnanipata?
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema yametukia yatakuwa yenu, mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Neno kuwa yenu ni neno la kimwili. Kwa ni kitu ambacho Mungu amekupa ahadi, ulikuwa unaomba, unaumwa na unasikia kabisa ndani yako umepona, lakini ukishika hivi unaona bado panauma, ila mbingu inasema umepona. Kwenye ulimwengu wa roho tayari umepokea uponyaji, lakini mwilini bado panauma. Mnanielewa? Mwilini bado panafanyaje? Bado panauma. Mama alikuwa ananipa ushuhuda siku fulani, aliingia maombi ya mzigo sana, akamwambia Yesu, tulipatana mimi na wewe, ukanipa Samueli na tukakubaliana Samueli ni mtumishi wako, na kelele sasa nje zimezidi, kwa sababu nilikuwa mlevi, nilikuwa mvuta bangi, yani nilikuwa ovyo tu, mshenzi, hopeless kabisa.
Na mama alijitahidi kuweka pamba masikioni, kila anayekuja akiongea anamwambia ishia hapo hapo, nashukuru kwa kuniambia, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa watu wakawa wanamuona yule mama kama kachanganyikiwa, na unajua walokole tena tunaweza kuonekana wenda wazimu. Ikafika mahali akaamua ibebe sasa ile hali, akaanza kumwambia Yesu, ni lini, ni lini huyu mtumishi wako sasa na mimi nitamshuhudia akianza kukutumikia, ni lini, ni lini? Mama anasema aliingia maombi yale, ghafla akaletewa picha katika maono. Nimevaa shati ya draft nzuri tu, nimevaa na suruali yangu ya kadeti, nimevaa na viatu fulani akaviona hivi vinaitwa safari buti. Alafu nikapita mbele yake, nimeshika Biblia, nikamwambia mama, sasa naenda kuhubiri Injili. Anasema alipoiona ile picha akasikia kucheka sana. Sasa angalia, amemaliza yale maombi, jioni narudi, nimebebwa, nimelewa chakali, sijitambui, nina kovu hapa, wenzangu wameniburura, ninagoma kutoka baa, kwa wameamua kuniburura, nimechubuka, damu zinatoka, ndio nimepelekwa nyumbani. Yaani amemaliza, anamshukuru Mungu, asante, anamwambia Yesu, kesho nakutolea na sadaka. Mlango unagongwa, naingia mimi, ile taa tu imemulika hivi, breki ya kwanza nilimpitia baba titi. Wananiambia chakula, nikamwambia nitapika. Alafu mama anatoka kumshuhudia baba kwamba Samuel, nimeshuhudiwa leo, anaenda kuchapa injili. Baba alimwangalia mkewe nilivyoingia, alitikisa kichwa. Lakini mbingu inasema huyu jamaa ni mtumishi.
Yes.
Maana rohoni tayari hiyo.
Amen.
Mama ile picha aliyoiona rohoni, aisee, akuiacha kumshukuru nayo Mungu. Yaani alibadili maombi ya kusema lini, akasema sasa ninajua ameanza kukutumikia. Ameanza, lakini najua imani lazima kidogo zifiatuke. Sasa ameanza kukutumikia. Kila akiomba, baba anasema nilikuwa namshangaa mama yako, anasema sasa Samuel ameanza. Mwaka wa kwanza umepita, wa pili umepita, wa tatu umepita, wa nne, wa tano. Yesu akanikaba koo Dar es Salaam. Siku nampigia mama simu, naambia mama, nimekutana na Yesu na hapa ninavyoongea niko madhabahuni, nimeanza utumishi. Akasema ninafunga safari mwanangu wiki ijayo nije nimshukuru Mungu na wewe kwa ajili ya hilo. Alikuja akanikuta pale kwenye ile madhabahu kwa baba yangu Gamalieli niliyokuwa naye. Nikamwambia baba, huyu ndio mama. Akasema mama ndio aliyemzaa Samuel, Mungu akubariki. Mama akasema nina sadaka yangu hii, nimekuja kumshukuru. Halafu akuongea maneno mengi. Wakati anaitoa sadaka, yule mchungaji anamuombea, Roho wa Mungu alifurika, alicheka sana. Lakini miaka mitano kile alichokiona kimekuja kutukia. Hadi leo nimesimama hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu.
Amina.
Tunaenda pamoja kanisa. Kwa hiyo kuna process mbili. Sasa leo tuko kwenye process hii ya pili, yawe ya kwetu, kufanya liwe la kwako. Hebu sema kufanya liwe la kwako.
Kufanya liwe la kwangu.
So kuna wengine hapo wana struggle mpaka Mungu mbingu inaingilia kati. Inawezekana Mungu anataka alifanye liwe la kwako ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, lakini wewe hujui sasa namna ya kuchakata. Sema namna ya kuchakata. Kwa leo nataka nikuingize factory, nikuingize kiwandani tukachakate mzigo mwanangu. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Jambo ambalo nataka nikusaidie moja ni hili. Juzi usiku niliona kitu ambacho niliumia. Niliumia. Ile siku Jumapili tumemaliza maombi, Roho wa Mungu akanifunulia picha kubwa tu nyingine. Kanionyesha mahali tupo, nilikuwa na kina Mama Sanga wazee wa kanisa. Lakini tulikuwa kwenye karamu kubwa, karamu kubwa tu. Vizuri. Ghafla yakaja majitu makubwa sana, lakini hayana time na hawa wananitafuta mimi. Wakiwa wananitafuta mimi, wakamwona mke wangu, wakasema unamwona yule, tumfuatilie yule, kile Chakula atakuwa anampelekea yule bwana tunayemtafuta. Mimi nikawaona kuanzia mbali, nikampa huyu signal asije moja kwa moja. So wale hawajui nilipo, ila wanamwangalia huyu anapoenda. Huyu nilivyompa signal, yani rohoni nilikuwa kwenye ile ndoto kana kwamba niliwahi kumfundisha. Sasa hapa tutakuja kufundishana na watendakazi signal za kiroho. Lakini na juzi nikaona tuko mahali kuna watu kwenye ibada mahali, lakini kuna watu wa humu mwanangu wengine mioyo yao, nimemshangaa hicho kitu alichokuwa anakiongea asubuhi. Mioyo yao wengine wanasema haya aliyokuwa anasema mchungaji ndani ya huu mwezi yako wapi? Yaani kama waamini na wana manunguniko. Alafu nasikia sauti inaniambia hawa watu watanidharau hata lini? Wataacha kuniamini mimi hata lini? Sina njia nyingine ya kutenda isipokuwa kwa kulituma neno langu kwao. Hicho ndio nilisikia. Mbona mama yao Sara, nasikia kabisa, mbona mama yao Sara alipoiona ahadi hakusita kuniamini? Sina namna ninavyotenda isipokuwa mtu lazima aliamini neno langu.
Amen.
Niliumia. I said niliumia. Namsikia huyu binti anaongea hicho hicho kitu. Sasa wapendwa, sikia. Mimi naweza nikamchukua ng'ombe nikampeleka malishoni, lakini kumfungua mdomo kumpachika majani siwezi. Naweza nikambeba ng'ombe nikampeleka kisimani, lakini kumnywesha maji ng'ombe siwezi. Ni nani anaweza kumpeleka ng'ombe kwenye machungo alafu akaanza tena ng'ombe amegoma kula akamlisha? Nani anaweza? Nani anaweza akampeleka ng'ombe kisimani alafu akamnywesha maji akamlazimisha? Nani anaweza? Na nani anaweza? Ukisema utumie ile kanuni tuliyoifanya kwa mtoto wetu Safina itakuwa shida. Maana alikuwa hataki kula, kwa hiyo tunamlisha, tunaminya pua. Ikafika mtoto amezoea, tukianza kumtenga tu yeye mwenyewe anachukua vidole anapeleka hivi. Anajua ndio staili ya kula. Hadi mdogo wake Debora naye akawa akiana tu dada yake analishwa naye anaenda kadogo kanaanza kusaidia kuminya pua. Anajua hii ndio staili ya kula ya Safina. Pua mtoto ilikuwa imekaa hivi, hadi leo pua yake imechongoka kama ya baniani. So tuliiminya sana, ilikuwa laini mno. Miaka miwili kila akila mkiweka amezi. Tunaogopa kulisha mbele za watu. Watu wanasema jamani, mtoto mtaua. Kwa inabidi tukienda mahali tujifiche. Ila mtoto kwa tunamlisha hivi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho haviendi hivyo. Hakuna namna nitakuminya pua kama Safina mwanangu. Nitakupeleka kisimani kunywa mwenyewe. Haleluya. Nimeeleweka. Bwana asifiwe. Sasa naomba kabla sijaenda huko, kuna vitu vichache tu nikupe vya kukusaidia. Kuna vitu vichache. Tumeisoma ile Zaburi ya 138 asubuhi, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nimeikuza ahadi yangu kuliko jina langu. Jambo la kwanza lazima ujue Mungu ni mwaminifu kwenye ahadi yake. Anasema ameikuza. Sasa wote mnajua jina la Yesu likiitwa kuzimu inatetemeka. Kila kitu kinasujudu. Lakini anaeleza ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Maana yake ahadi imekuwa kubwa sana kuliko jina. Na jina la Yesu lina nguvu. Sasa usipoiona hiyo picha itakupa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jambo ninalotaka ulione hapa, andika tu maswali haya. Unaona nini mwezi huu? Wewe binafsi, achana na ile wewe. Mungu alimuuliza swali hilo Yeremia kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 11. Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Wewe unaona nini mwezi huu? Sio mimi. Mungu akumuuliza Yeremia mwenyewe, unaona nini? Yeremia akasema naona. Mungu akamjibu nini? Umeona vyema. Wewe unaona nini? Narudia, wewe unaona nini? Binafsi unajua ndani yako. Mimi sitaki unijibu. Sasa unaweza ukanijibu hapa, lakini yuko aonaye ndani. Anajua ndani ya kila mtu unaona nini. Anajua ndani ya kila moyo wa mtu Unaona nini? Unaweza ukamficha mchungaji wako, lakini Mungu hafichwi.
Amen.
Unaona nini? Hili ndio swali nililosikia. Unaona nini? Sasa utajua wewe mwenyewe. Swali la pili, unaamini kwa kiwango kipi? Unaamini kwa kiwango kipi? Unaamini kwa kiwango kipi? Kwa kiwango gani? Imani haba, si mnajua imani ina viwango. Imani chache, imani dhaifu. Kwa nini nakwambia neno imani dhaifu? Biblia inaongea katika ile Warumi sura ya 4 na ule mstari wa 19 na 20 inasema, yeye asiye dhaifu wa imani sana hakufikiria hali ya kufa ya tumbo lake akiwa na miaka 100. Sasa bibi wa miaka 100 mnaweza mkaelewa, sura yenyewe tayari inakataa, mwili wenyewe tayari umegoma, kila kitu kimegoma. Hivi nafikiri Sara ule muujiza Mungu aliufanyaje? Yaani ilibidi Mungu amkarabati upya, aje kwenye prosesi zote. Mungu huwa anaga panyarodi, Mungu hana njia ya mkato. Kwa Mungu ilibidi alitengeneze tumbo la Sara kama la binti wakati mzee, akarudia hali kama ya wamama. Mnanielewa ninachowaambia? So ile hali kwake ilikoma, na hakuna namna unaweza kubeba ujauzito kama ndani kila kitu kimekufa. Kwa Mungu alirudisha lile tumbo kuwa kama msichana, ijapo mwili ni mzee. Sio kwamba ule muujiza mtoto alikuja tu, ulifuata utaratibu wote wa kibiolojia, lakini katika kanuni za kimungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema yeye asiye dhaifu wa imani. Hebu ichungulie hiyo, nisomee hapo Sedeki. Hiyo Rumi 4 mstari wa 20. 19 20. Wapendwa, mnanielewa ninachouliza hapo?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen. Mstari wa 19.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
Sema kila mtu, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu
Lakini akiona ahadi ya Mungu, neno,
hakusita kwa kutokuamini,
hakusita kwa kutokuamini,
bali alitiwa nguvu kwa imani,
bali alitiwa nguvu kwa ile imani, akimtukuza Mungu.
akimtukuza Mungu,
Endelea.
huku akijua hakika ya kuwa Mungu
Huku akijua hakika. So imani ni uhakika, sio wa baadaye, wa leo.
aweza kufanya yale aliyoahidi.
Aweza kufanya yale aliyoahidi.
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Haki ndio inayokupatia matokeo, lakini haitangulii haki, inatangulia imani. Narudi, haitangulii haki, inatangulia imani. Alafu ile imani ndio inayokuhesabia haki ya wewe kuitwa mama wakati ni bibi, wewe kuitwa bibi harusi, mke wa mtu wakati huku wamekufunga uwe wa kukataliwa, wewe kuitwa mtu mfanyabiashara mkubwa wakati ukoo wenu na mizimu na miungu inakataa.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaamini kwa kiwango gani? Imani inaombewa. Imani inaombewa. Acha kujiombea mambo mengi sana. Fika mahali anza kuombea imani ya kupokelea iwe imara.
Amen.
So Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Fikiri kama angekuwa dhaifu wa imani, kingetokea nini? Yesu aliomba kwenye kitabu cha Luka, alisema nimekuombea Petro, imani yako isije ikatindika. Maana yake imani inaombewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi imani ina sheki. Kuna muda adui anapambana na imani yako. Ndio maana Paulo kwenye Timotheo Anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda. Kwa havikuwa vita vya kawaida, vilikuwa vita dhidi ya imani.
Amen.
So imani ndiyo mlango unaoruhusu kitu hicho kikufikie. Imani ndiyo mkono wa wewe kupokelea na kushikia hicho kitu. Nilikwambia neema inapofunuliwa kazi yake ni kuleta uhitaji wako, lakini imani ndio inayopokea. Ndio maana neema ya wokovu ipo kila kona duniani, lakini si kila mahali wameokoka, kwa sababu kuokoka inategemea imani yako ili hiyo neema iwe ya kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakufikiria hali ya kufa ya tumbo lake. Yaani kumegoma, mnanielewa wamama? Yaani kumegoma, ameshazeeka, kila kitu kwisha, lakini akiona ile ahadi ipi, mwaka ujao wakati kama huu nitakuletea Isaka. Hiyo ndio ahadi inasema hivi, mwaka ujao wakati kama huu nitakuletea Isaka. Sasa wewe unaweza kuwaza hivi na hili tumbo nimeshakuwa bibi, atakujaje? Atakalia hiyo mimba itashikaje? Biblia inasema Sara hakuangalia hayo mazingira, alijitia nguvu akiamini kile Mungu alichosema, na kwa sababu alimwamini yeye aliye mwaminifu, naye akatimiza uaminifu wake. Hapo ndio shida, hapo ndio tunapoweza kutofautiana. Wote tunaweza kuingia chumba kimoja cha maombi tukaomba, lakini kwa habari ya kupokea, kila mtu inategemea imani iliyo ndani yake. Mimi binafsi huwa niko kama katoto kadogo kwenye mambo ya Mungu. Naambia ukweli, yaani mimi na mwanangu Joshua hatuko tofauti kwenye masuala ya roho. Sasa wenzangu nyie akili nyingi mnajiongeza na zenu, yaani hivi hivi mnakuwa kama nguchiroke. Hebu jifanye mjinga.
Amen.
Amini tu.
Amina.
Usiwaze hiki wala kile.
Amen.
Kwa sababu aliyenena ni Mungu. Sasa usipoamini neno la Mungu utaamini nini sasa? Utaamini nini? Kaamini basi vitabu vya ukoo wenu kama vipo. Sasa wewe hutaki kuamini Biblia, utaamini nini? Na usitegemee nitakuletea kitumbua hapa siku nimekifanyia hapa Mazingaombwe, alafu ukaona unashika. Naweza nikaishika hata hii simu yangu hapa. Hii nikaiombea nikamuita mtu aishike na kaanguka. Si unataka kuona hivyo? Lakini haviendi hivyo.
Amen.
Upako nao naweza nikaombea spika hii. Mkaja hapa kila mtu anayeshika akakutana na ruka tu. Lakini haviendi hivyo. Haviendi hivyo. Mungu analiangalia neno lake, haangalii matukio, haangalii vibweka. Analiangalia neno apate kulitimiliza. Vibweka vitapita. Lakini neno alifanyaje? Halipiti. Lazima tuambiane ukweli. Unajua shida ndio hii. Hapa nikisema hata hichi kitambaa tu, nikiombea hapa nikifanyie kitu, kila mtu anayeshika hapa utaona watu wote wanasema kwa kweli kile kitambaa nakitaka. Nikisema hata 100,000 watu mtakuja tu, mtatoa mzigo. Wengine watatafuta pembeni tu. Lakini tuache ujinga huo.
Amina.
Hebu amini neno. Hiyo ndio kanuni ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ombea imani yako. Umenielewa?
Amen.
Ombea nini?
Imani.
Ombea imani yako. Ombea imani yako. Pointi nyingine ambayo nataka nikuonyeshe hapa, swali la tatu. Unakiri nini kinywani mwako? Kinywa chako kinakiri nini? Negative, positive. Unakiri kushindwa. Sasa kinachomtoka mtu ni ishara kwamba kimejaa moyoni. Kinywa chako unaweza kwa watu usiongee, lakini mwenyewe kuna kinywa cha ndani kinaongea. Ngoja nikwambie mpendwa, acha kulalamika. Hakuna kitu Mungu anachukia kama manunguniko. Wana wa Israeli walinungunika mwanzo wakiwa wanatoka Misri. Okay, Mungu ilimpa shida, lakini akajua hawa bado watoto. Lakini kadri Mungu alivyotembea nao, si mnajua alikaa nao jangwani miaka 40. Siku zilivyozidi kwenda, Mungu amejifunua, wamemjua. Walipoendelea kunungunika, Mungu alikuwa anawaletea nyoka za moto. Walipokuwa bado wachanga, ukinungunika umeokoka ndani ya miezi mitatu, mwaka, mbingu itakuangalia tu. Lakini kadri unavyokaa muda mrefu kwenye wokovu, unavyozidi Kulalamika, Mungu anashusha mkwaju. Mmenielewa? Wapendwa, mnanielewa? Sasa unamnung'unikia Mungu hivi sivyo? Nataka nikusaidie. Okay, fikiri sasa, umeamua kumnung'unikia. Sasa nani mwingine utakayemwamini? Si umemkasirikia? Sasa tafuta mbadala nani? Kwa Karumanzira utaenda? Huwezi. Kwenye tambiko huwezi. Haleluya. Mimi ninaomba hata kama utaona Mungu amekawia, bado yeye ni mwaminifu kwako. Anaweza asikufunulie kwa wakati huo kila kitu, lakini jua mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani.
Amen.
Ujue anachokutengenezea ni bora.
Amen.
Wewe unaweza sasa kuona mtaka mtu wa maana, unataka kitu kikubwa, kikubwa kina gharama, akiji haraka tu.
Amen.
Haleluya. Jifunze kuamini ahadi ya Mungu. Jifunze kukiri. Niliona watu wana malalamiko badala ya ukiri. Hebu weka mdomo mkono wako hapo. Sema Yesu rehemu malalamiko yangu. Mwambie ni rehemu. Mwambie ni rehemu. Mwambie ni rehemu. Haleluya. Eneo jingine ambalo ninaomba sana uliombee. Nimekwambia la kwanza ombea imani. La pili, ombea sana moyo wako. Ombea sana moyo wako. Kwa sababu asili ya huo moyo una udanganyifu. Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10 anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Ombea sana moyo wako na mawazo ya moyo wako. Ombea hivi vitu, moyo na mawazo ya moyo wako. Daudi kwenye Zaburi ile ya 19 anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako. Unajua yale ilikuwa ni maombi kwamba hata maneno yake yawe na kibali, ya kwako yana kibali, lakini na mawazo ya moyo wake, mawazo ya moyo wako yana kibali. Okay. Naumu anauliza unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini? Unajua nje hii miili tunaweza tukakenuliana meno, lakini ndani mioyo ya watu hapa ni msitu, ina vitu. Unawaza nini? Ombea sana mawazo ya moyo wako. Narudia, huu ni ujumbe ambao niliambiwa, andika hiyo. Ombea sana mawazo ya moyo wako, kwa sababu kuna nyakati ambazo Mungu ndio anataka kukuinua, kukupeleka mahali. Shetani huwa ana tabia ya kutumia mawazo yako kutoa sauti. Miongoni mwa sauti ambazo zinaweza kukutoa kwenye mlango wa Mungu, sauti inayotokana na mawazo yako. Nina somo, ziko sauti 8 zinazoweza kukutenga na Mungu, lakini sauti mojawapo ni sauti ya nafsi yako, mawazo yako. Shetani anaweza akakwambia angalia mahali hapa ulipo. Hivi unafikiri kuna mtu anakujali hapo? Unafikiri hata mchungaji anakuombea? Angalia hata ulipopata tatizo, mchungaji alikuja? Je, amekufuatilia? Ukaona hapa sio. Angalia hata mzee wa kanisa, nani kakufuatilia? Ndani unakuta unajiuliza na majibu yanakuja. Alafu wewe mwenyewe unasema hapa niondoke. Kwa hiyo utaenda huko na kwenye hakuna atakayekufuatilia. Alafu ile saa unatoka, kumbe ndio gari la mshahara lilikuwa linakuja. Kwa jifunze sana. Ndio maana Sulemani kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 34 anasema, E Baba, nitakusubiri malangoni pako, sitatoka kwenye kizingiti cha malango yako. Paulo kwenye Warumi 8 anasema ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni njaa? Ni aibu? Ngoja nikwambie, shetani akiona kuna muda mambo yako yanakaribia, anaweza akaanza akakuletea mawazo. Angalia hapa, nani anayekujali? Angalia hapa jinsi ulivyofanya.
Angalia namna ulivyotoa sadaka zako. Hivi nafikiri wanaona? Sikia, wewe ulifanya kwa sanga kwa Mungu. Paulo anasema lolote tunalofanya fanya kama umefanya kwa Bwana. Sababu na mimi mwenyewe ni mwanadamu, nina madhaifu, nina vibweka, na mimi nina vibweka. Na muda mwingine ndio maana Mungu amekuleta ili unapoona kile kiraka, udhaifu wangu, uzibe pacha. Si ajabu wewe ni fundi wa kuziba hilo eneo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema Mungu watu wanatupa neema. Nilipata nafasi ya kuwa na mtumishi mmoja kubwa tu karibu kihuduma, na Roho Mungu akaruhusu kuna vitu nivione. Alafu nikaanza kusema Mungu kweli ni wa kwako huyu? Huyu wa kwako? Sijui unaelewa ninachoongea. Sasa usiku nimekuta naota ndoto. Alafu naingia asubuhi namkuta ofisini, nakuta na yale mazingira yale. Nikasema Mungu kweli huyu ni wako? Huyu. Mungu akaniambia acha upumbavu. Ukumuita wewe nilimuita mimi. Kama umeona huu udhaifu, nimekufunulia wewe ili uombe. Kwa sababu hii ndio kazi niliyokupa. Unataka kukimbia assignment? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ombea sana mawazo, sema mawazo. Narudia mawazo. Narudia mawazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nitoke hapo nipige sasa nilipokuwa ninataka niongee. Hivi vilikuwa vya kukujenga wewe. Kanuni ya kwanza, namna ya kubadili ahadi. Ahadi kuwa udhihirisho. Kanuni ya kwanza, mpe nafasi Roho Mtakatifu ya kuja juu yako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu ya kuja juu yako kwa lengo la kukusaidia kufanya ahadi ya Mungu itokee. Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake kubwa moja, zipo nyingi lakini kubwa moja, anaitwa mdhihirishaji, anaitwa mfunua mambo ya rohoni kuwa mwilini. Amen. Mungu anamwambia Musa, unaona nini? Anasema naona bahari. Nenda kaipige ile bahari. Umeshika nini? Nimeshika fimbo. Musa anaipiga bahari. Roho Mtakatifu ndio anaachia nguvu za kugawa bahari. Tunaenda vizuri? Kwa kila kilichokuwa kimeumbwa na Mungu rohoni, Roho Mtakatifu ndio alikifanya kimeonekana. Ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza na wa pili, Mungu alipoumba mbingu na nchi, na Roho alikuwa juu ya vilindi vya maji, maana yake dunia nzima ilikuwa maji. Alafu kuanzia pale unaanza kuona siku ya kwanza Mungu anasema na iwe nuru. Kwa Mungu anasema mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu alipokuwa anatamka, Yesu kazi yake ni kutengeneza agizo la Baba. Alafu Roho Mtakatifu kazi yake ni kufunua Baba alichosema na Mwana alichotengeneza. Baba anasema, Mzee Lemi, nenda katengeneze baiskeli. Tunaenda vizuri. Mzee Lemi anaenda anatafuta machuma anachomelea, alafu Roho Mtakatifu anaileta baiskeli kwa Musa Mbata, hii hapa.
Amen.
Maona hivi jamaa wanavyopiga mzigo.
Amen.
Si ninaeleweka? Yaani Baba anatoa oda, Yesu anatengeneza alichosema Baba, Roho Mtakatifu anafunua alichosema Baba na alichokifanya Mwana. Ndivyo walivyogawana majukumu ya utendaji. Soma ile Mithali 8 unaona. Anasema nilikuwa na Baba tangu mwanzo kabla ya kuumbwa dunia, nikiwa stadi wa kazi. Huyu ni Yesu. Amen.
Amen.
Wangapi mmeelewa? Narudia, usipoelewa hapo. Sasa utaomba Luka ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 35 utaitumia. Roho Mungu atakuja juu yako Mariamu, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa Mariamu Anaambiwa hiyo mimba utakayopokea Roho Mtakatifu ndio atakayekuja kuisababisha hiyo mimba izaliwe mtoto. Tunaenda vizuri? Kwa sababu hiyo mimba ni neno. Neno lipi? Malaika Gabrieli amekuja, anasema salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe, nawe utazaa mtoto kama ilivyotabiriwa na manabii. Malaika anaongea, Mariamu anasema litakuwaje? Anaambiwa Roho Mungu atakuja. Mariamu anasema na iwe kwangu kama ulivyonena. Pale mimba inaingia na Roho Mungu anatamia ile mimba. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu, jenga picha kama tetea. Yaani yule jamaa ni tetea. Alafu mayai sasa anatetea. Kwa neno linakuwa ndani yako. Roho Mungu unamruhusu. Roho Mungu huwa anakaa ndani yetu. Mmenielewa? Lakini inapokuja kwenye jambo la kiutendaji, Roho Mungu huwa anafunika na kuja hadi juu kuatamia kile kitu. Unapotembea kwa watu wenye macho ya rohoni, kipindi ambacho unaenda kuzalisha kitu, huwa wanaona kuna kitu kimekufunika kama kivuli. Shawahi kuiona hiyo picha nikashtuka. Mtu mmoja mtumishi tu wa Mungu, anampenda Mungu. Namuona lakini namuona kama kivuli. Yaani anakuja lakini kama mtu kama sio mtu. Nikafanya hivi macho. Bado naona hivi hivi. Roho Mungu akaniambia kuna kitu nataka nikuoneshe, nikufundishe. Nikamwambia nini? Akaniambia yupo kwenye maombi ya kung'ang'ania ahadi niliyompa izaliwe. Kwa hiyo nguvu zangu zimemfunika. Akaniambia akikukaribia utaona. Yule mtu amenikaribia, kumshika mkono nilianguka chini. Sina pepo lakini nguvu za Mungu. Baadaye nikamwambia mtumishi, hongera, huu uwepo ulionao. Akasema yani nimejikuta tu imebidi nitoke kwa sababu kuna mambo mengine lazima. Nikamwambia sasa watu wote wanaokusogelea tutakuwa tunaanguka rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niliwahi kuingia na mimi maombi hayo baada ya pale. Nakumbuka nilikuwa nikipita na watu naokaa nao nilipopanga walikuwa wanayumba hivi. Nguvu za Mungu zinakuwa kubwa sana. Zile zinakuja kutotolesha. Roho wa Mungu anakuja kama incubator. Umenielewa? Anakuja kama nini? Incubator. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni hii. Nimeshangaa Mwalimu Peter alichokuwa anaongea, sadaka ya udhihirisho au ya shukrani iliyo bora. Sadaka ya udhihirisho au ya shukrani iliyo bora. I said, kanuni ya Mungu na sadaka havikwepeki. Kwepa kwa Mungu, nenda kwa Kalumanzira, watadai kuku mwekundu. Shida sio manyoya, jogoo tena. Hamna anayetaka tembele, wanataka wote jogoo. Sadaka sio vizuri kusikika, lakini hii ni kanuni. Mwanzo sura ya 15 utaisoma kuanzia ule mstari wa 7 hadi wa 10. Ibrahim anamwambia Mungu, analalamika, anamwambia umeniahidi nchi yote hii ni ya kwangu na watoto wangu, lakini ninazeeka, sina mtoto, mimi nitakufa, nani atairithi? Na wewe umeniahidi tangu ninatoka nyumbani kwa baba zangu Uru wa Wakaldayo nikiwa nina miaka 75, umeniambia utanipa mwana atakayekuwa mrithi, lakini umri unaenda, nani wa kurithi hapa? Alafu Ibrahim akamtikisa Mungu kidogo. Mnajua ile sentence, Ibrahim alimtikisa. Akamwambia kuna huyu jamaa ananipendeza sana, mjakazi wangu. Yeye amezaa na watoto. Basi niruhusu tuingie mkataba, anipe mtoto wake mmoja awe mrithi. Mungu akamwambia no, atakayetoka kiunoni mwako na tumbo la Sara, huyo ndiye atakayekuwa mrithi. Ibrahim anafikiri Sara mzee hivi atazaje? Tunaenda vizuri. Ibrahim akamuuliza Mungu swali, mstari wa 8. Je, nifanye nini hiki unachoniambia kitokee? Mungu akamwambia unitolee ndama wa miaka 3, nitolee mwana kondoo, nitolee na hiki. Toa sadaka.
Amen.
Kuna sadaka ya udhihirisho. Sio mimi, kanuni. Soma hiyo kanuni. Nitafanyaje? Mungu anamwambia Ibrahim, niletee ndama. Isome hiyo Mwanzo 15.
Nasoma kwa mstari wa 4.
Mstari wa 7.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo Nchi hii ili uirithi.
Sawa.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi?
Angalia hilo swali, hebu kila mtu sema, nipateje kujua kwamba nitairithi?
Nipateje kujua kwamba
Maana yake nipateje kujua ni njia gani itakayofanya hii ahadi ya kwamba utatikisa mataifa, utaniinua mimi iwe yangu? Lini Mungu nitakuja kuinuka? Lazima uwe na maswali ya jinsi hiyo, sio dhambi. Umenielewa? Mungu anakuambia utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakopesha, hautakopa. Alafu wewe kila siku wewe wa mikopo tu. Sasa lazima ifike, Baba, lini takopesha lini? Mtengee Mungu stuli hapo, mwambie njoo Baba ukae hapa, taka tuzungumze hapa. Lini Mungu anataka watu wenye maswali. Mariamu aliuliza, unaniambia mimi nitabeba mimba nizae mtoto, mimi simjui mwanaume, alafu nimechumbiwa na Yusufu, hili jambo litakuwaje? Alitaka majibu. Umenielewa? Sio wewe tu anakuja nabii anakuambia mwanangu, ninakuona umekuwa upanga wa moto. Muulize huo upanga wa moto wa namna gani? Lazima umuulize. Unakata mashoka, unakata nini? Lazima uulize. Sio na wewe amen, amen. Lazima uulize huo upanga wa moto ambao amesema wewe utakuwa upanga. Huo upanga ni wa namna gani? Lazima uulize na lazima kuonyeshe kifungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa pointi nyingine, kanuni nyingine ni sadaka. Jifunze unapomuomba Mungu kitu, na narudia, haswa kuna kuomba, lakini kuna kitu Mungu alichokiachilia kama hiki. Umenielewa? Jifunze kuiandaa sadaka yako maalum. Jifunze tu. Alafu sema, Baba, hii ni ya kwenda kusababisha hiki kuwa changu. Ile huwa inabadilisha katika ulimwengu wa roho. Unaweza usiwe nayo kesh, lakini jifunze pia kumwekea Mungu nadhiri na uwe mwaminifu. Wewe mwenyewe unajua kwenye ulimwengu wa roho ile nadhiri inaenda inakuwa kama kipindi cha Yakobo alichomwambia Mungu, ukinifanikisha huko ukanibariki, kila ninachopata cha kumi cha kwako na madhabahu nitakujengea. Kwa Mungu mbingu ikapokea, alafu Mungu akawa ameanza kumfanikisha. Kwa ikawa huyu kuja kuitimiza nadhiri. Ishu uwe mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu kibado kingine tena. Umenielewa? So mwingine anaweza akawaza nitafanyaje? Shida ni uaminifu wako. Mimi mara nyingi tunawekaga nadhiri fulani na Mungu akinifanikisha huwa nafanya. Mwenzio niliwahi kuweka nadhiri ya gari, sina gari. Nikamwambia Mungu, huyu askofu nayemuona anaenda sehemu, huyu baba anatembea mguu huko hivi, alafu jua kali, anaendesha baiskeli. Ukija kunibariki gari langu la kwanza, nitatoa sadaka. Ilipita miaka karibu 10, Mungu akanipa. Nimeenda siku hiyo nimeifanyia service nzuri, nimejaza na gesi, nimeanza kula AC. Usiku naambiwa, mwanangu, nadhiri yako peleka gari. Nilipeleka. Amen. Sasa sije ukawa unasema kitu kikubwa alafu huwezi kukitekeleza. Ukisoma Waamuzi 11, mtu anaitwa Yefta alimwambia Mungu, ukinisaidia hiyo vita nikaua adui yangu, chochote cha kwanza kitakachokuja mbele yangu hicho nakitoa kwako sadaka. Anafika nyumbani, ana mtoto mmoja wa kike, ndio huyo anafungua mlango kumlaki baba. Wao baba akasema, mwanangu kuisha, nilimweleza Mungu cha kwanza kikitokea na mkabidhi, umetokea wewe. Akamwambia baba, nitoe tu mwana niwe sadaka, lakini niache niende na wenzangu angalau kidogo nikaburudike kabla ya kifo changu. Na sadaka kipindi kile ilikuwa unamfunga kamba mtoto, unachinja, unamweka juu ya kuni, unachoma, kama Ibrahim alivyoambiwa na Mungu. Ilikuwa wanafanya hivyo. Yefta alimchinja mwanaye, sasa alimwahidi Mungu. Wangapi wamewahi kuwaza kutoa kitu cha kuuma kwa Mungu? Wanataka kutoa tu kitu kawaida. Ngoja nikwambie wapendwa, nataka nikwambie hivi, jifunze kujaribu. Siku fanya kitu ambacho kitauma, kitagharimu, kitapunguza hata mpango wako. Fanya tu. Yaani utayumba, yani hata miezi kadhaa unatikisika. Umeelewa?
Unafanya kwa Bwana, mjaribu Mungu Bwana. Siku mbingu ikitema huo mgodi, wote watajua hakika huyu kainuliwa. Nataka nikueleze. Shida tunampelekea Mungu kasungula, yaani unajiwazia na wewe. Jaribu, jaribu. Unataka mambo makubwa. Siongei kujisifu. Mimi ni wa kujilipua. Mmenielewa? Kwa nini? Kwa sababu una ndoto kubwa sana. Narudia, ndoto nilizonazo ni kubwa sana. Yaani narudia, kubwa sana. Na lazima zitatimia. Na ili zitimie, lazima niziishi principles za Mungu. Kuna muda najilipua. Amina. Bwana asifiwe. Anajuaga mke wangu najilipua. Yaani mbingu ikisema wa kile kipindi nimeugua sana, mke wangu alificha hata hati ya nyumba. Alijua huyu jamaa anaweza akatoa hati. Lakini kule nisingeenda kwa sababu huku sasa wataishi wapi? Haleluya, haleluya. Lakini nini nataka nikwambie? Najilipua kwa sababu nataka niende pakubwa. Okay, inategemea na wewe. Kuna mwingine anasema baba, mimi hayo makubwa, mimi angalau twende kidogo kidogo. Basi mtembee hivyo hivyo. Lakini usitamani makubwa ya watu, usije ukatamani. Kwa sababu chochote unachomwona nacho mtu katika haki kina gharama. Kina gharama. Umenielewa? Ndio maana watumishi wanaotembea vizuri na Mungu, unaweza ukamfurahia utumishi wake, lakini usitamani upako wa mtu, una gharama. Amen. Bwana asifiwe. Mwisho ni shia ya tatu ni hii ambayo nataka nikupe. Hii naiongea haraka. Imani. Imani. Rumi ile sura 4 ule mstari wa 13, andika tu hadi ule wa 22. Aliamini yasiyoaminika, alitarajia yasiyotarajika, Mungu akamfanya kuwa baba bora. Sasa sipo kufundisha somo la imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani inatenda kazi sasa. Hapo ndio tunatofautiana. Unaamini nini? Nani? Kwa nini unaamini? Ni rahisi kusema ninaamini hapa, lakini imani bila matendo imekufa. Imani yoyote moja, lazima kile ambacho Mungu amesema ukifanye cha kwako. Umenielewa? Kasema nini? Kasema nitakutoa jalalani mwaka huu, nitakutoa mavumbini, nitakuketisha pamoja na wakuu. Anza kuijenga ile picha, taswira, wewe ndio unayetoka. Mbili, anza kuliona neno la mwezi huu kwamba Mungu anaposema nitatikisa, anza kuliona la kwako. Jenga hiyo, ng'ang'aniza, lazimisha akili yako kuona hivi ndivyo yalivyo, hata kama mazingira yanakataa. Namba mbili, tembea ukiwa unatamka. Yaani asubuhi, nakupa kanuni, asubuhi ukiamka, soma lile neno la huu mwezi, soma alafu litamke kwa sauti. Sema ardhi ya hapa chumbani sikia, mabati sikia. Kama una mtoto pale mwambie nabii sikia, mke wangu sikia, hii ngoma ni ya kwangu. Mataifa yametikiswa, sio yatatikiswa, sema yametikiswa. Kiri kwa kinywa, confess.
Amen.
Rumi sura ya 10 mstari wa 10, kwa moyo uamini, kwa kinywa ukiri, hata kupata. Unapokiri unapata. Unapokiri unaumba, unatengeneza. Ulimi unaumba. Umenielewa? Wakina Tobia wa kiroho wakija wanabomoa, wewe kesho unapandisha zege tena. Wanajaribu kubomoa, unapoacha kutamka, wale jamaa wanakujaga kwenye ulimwengu wa roho usiku, wanakuja na nyundo, wanavunja. Si Biblia inasema kwenye Nehemia, hata hichi alichokijenga akija mbweha atabomoa. Kwa hiyo unapotamka, manake mnashindana. Hawa wanaobomoa, wewe umeotesha, wanabomoa, umeotesha. Na unapootesha, hakikisha unatamka kwa Maanisha, sema Baba, ninaumba tena, ninaumba kwa chuma.
Amen.
Ninaumba kwa chuma na kwa moto, hakibomoki hiki. Unamaanisha umeng'ata na meno, ninaumba. Sio natamka kikawaida, naumba. Umenielewa? Ng'ata na meno, ninaumba. Hii Hagai ni ya kwangu kwa jina la Yesu. Mataifa yametikiswa. Unasema ardhi ya humu ndani sikia, unatembea unaikanisikia, hivi nimeviumba. Wakija Tobia, aje Sanbalati, aje Muharabu, aje mama mkwe, aje nyoka, aje Lusifa, ije mizimu ya wajomba, haitaharibu. Na mchana unatembea ukijisikia tena hivi hivyo unatamka mpaka watu watakuona mwehu. Kwani Hana alikuwaje? Hana alikuwa anatembea kama anakula ugoro. Samueli, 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 Samueli. Mchungaji wake akamwambia, wewe chizi, umelewa wewe. Akamwambia, la hasha bwana wangu. Alikuwa anatamka. Kinywa chako kinaumba. Tumia mdomo wako. Sio natumia yani mwenzenu, yani acha tu. Huyo Mungu sijui ana upendeleo. Achana na huo ujinga. Umba. Umba. Hebu sema mdomo wangu anza kuumba.
Mdomo wangu anza kuumba.
We Neema, mbona usemi? Sema mdomo wangu anza kuumba. Sema umba. Umba vitu vizuri. Umba ustawi wangu. Alafu utakase, sema na utakasa kwa damu ya Yesu. Sema ninaweka neno jema. Ninaweka neno jema. Nitaumba mazuri. Sitatamka ya kipuuzi. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya uumbaji iwe kwenye kinywa changu.
Iwe kwenye kinywa changu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha umba hapo. Muda mwingine unaweza ukamtembelea mwenzio ukamwambia, mpendwa, Mungu amenijibu bwana. Twende tukanywe kasoda bwana. Twende tukanywe kasoda. Umenielewa? Nani ambaye anafikaga hatua hiyo? Sasa unaweza usimwambie, sio namueleza mwenzangu yule ndiye kwa ninaomba Mungu aje kunioa, wakati mwenzio naye analia hajajibiwa. Anaweza akasema baba huyo apige kona aje kwangu. Wewe mueleze tu na cha kwangu Mungu amefanyaje? Amejibu. Twende tukanywe kasoda. Wewe nieleze, unaambia acha tu tucheke tu tugonge cheers. Lakini mbingu imejibu. Alafu naambia Roho Mtakatifu imekuwa.
Amen.
Fanya hivyo. Raha jipe mwenyewe. Vimegoma kunywa supu mwanangu. Sema hii nakunywa kwa sababu mbingu imejibu. Huna ya supu, kuna dagaa, kuna chunang'ata na mawe, lakini unasema mbingu imejibu.
Amen.
Haleluya. Lazimisha mambo ya Mungu, lazima uwe chizi. Afu anza kutembea umechangamka paka na vimafuta. Sio unatembea kila mtu akuhurumie. Yaani ukija kanisani mpaka waseme kina Meliselewa wanaongea, piga makofi, imba. Wewe unalazimishwa. Huyu Mungu tumekuleta hapa. Tumekuja kwenu tukakwambia njoo, si umekuja mwenyewe. Sasa kwa nini unamlingia? Si kila mtu ajue unapitia hali gani.
Amen.
Jifunze kuwa na furaha mwenyewe.
Amen.
Jifunze kucheka mwenyewe. Haijalishi vilichelewa, lakini sasa madam tumeomba, amini yamekuwa yako nayo yametukia. Amini hivyo, amini hivyo. Bwana asifiwe. Kamwisho ni maombi ya kung'ang'ana. Maombi ya kung'ang'ana. Maombi ya kung'ang'ana. Haleluya. Maombi ya nini?
Kung'ang'ana.
Maombi ya kung'ang'ana. Hiyo na Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8a. Na ile Mwanzo 32 nafikiri 24. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8a. Na ile Mwanzo, nimesema Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 24, utamwona habari ya Yakobo. Alikutana na malaika, aling'ang'ana. Kuna muda ukianza kuomba Mungu anashuka. Mpige kabali. Mwambie hapa Baba sikuachi. Mpaka kieleweke. Maombi hayo Unang'ang'ana kwa namna gani? Weka utaratibu, mfumo wa kuomba, huku ukidumu kuliombea jambo hilo hilo kwa kumkumbusha Mungu. Weka utaratibu, mfumo wa namna ya kuomba. Kama unaomba asubuhi, hakikisha na mchana muda wa chakula na yenyewe unaambia Baba, na niliwahi kukufundisha, narudia tena. Jifunze kuwa na diary au daftari zuri, sio tu unakitupa tupa. Andika, hii ni timetable ya maombi ya ndoa yangu kuolewa, ya biashara yangu, ya masomo yangu, ya safari yangu, ya kazi yangu, ya utumishi wangu. Andika hicho kichwa. Umenielewa? Halafu unachora vidrafti pale, tarehe unaandika. Kama utapiga swala tatu kama Danieli unaandika. Halafu unakuwa mwaminifu, unatembea nacho kile kidaftari. Kwa kama unaanza kuomba saa 1 au saa 8, unaandika saa hizi ni saa 8 na dakika 5, unaandika naingia kuliombea jambo hili. Unaomba, ukimaliza unaandika nimemaliza kuomba saa hii, unatia tiki, unaweka na saini. Baadaye unaingia unaandika, unaanza unaambia Baba, mimi ni yule niliyekuja saa 8 na dakika 2 nikaongea na wewe mpaka saa 9. Nimerudi tena saa hizi kukukumbusha. Nimekuja kwa ajenda ile ile. Sio kwamba nilipoomba hujasikia, najua unasikia. Sasa wewe unasema sikio lako si zito, siwezi kusikia, ila nimekuja kukukumbusha. Tunaenda vizuri? Sawa na Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Kwa sababu unasema wenye kumkumbusha Bwana tusimwache Bwana akae kimya. Nimekuja kukukumbusha. Sio kwamba wewe unasahau au sahau, ila ninavyokuja hivi unataka kuiona bidii yangu. Unataka kuiona bidii yangu. Umenielewa? Sawa na Yakobo 5:16a hadi 18. Hii bidii aliyokuwa nayo Elia ya kuomba mpaka mvua ikanyesha, ndio Mungu nimekuja nayo. Mwambie nimekuja kukukumbusha. Mimi ni yule niliyekuja saa hii nikamaliza saa hii, nimekuja tena saa hii kukukumbusha. Anza kuomba. Kama utanena nena, usianze hii mbona hufanyi? Mwambie Baba, ninajua umefanya, najua umejibu, ila nimekuja kukukumbusha. Mungu, ninaomba unifanyie wepesi, ninaomba uaminifu wako kwenye hili. Roho Mungu, usiniache niaibike, usiache watu wanicheke, kwa sababu ninaitwa kwa jina lako. Wote wanajua mimi nimeokoka, sijaokolewa kwa ukoo wa Sanga, nimeokolewa kwa ukoo wa Kristo. Wote wanajua mimi ni mali yako. Ee Baba, ninaomba ukatende, usikawie, ili utukufu ukurudie wewe. Watajuaje kwamba nina Mungu mkubwa Dar es Salaam hii? Mimi nimetoka Kigoma Baba, nimekuja hapa. Hapa sina wazazi. Ni kama Ibrahim alivyotoka Uru wa Wakaldayo, ukamleta nchi ya ahadi. Hii ndio nchi yangu ya ahadi. Na hapa Baba umeahidi utanifanikisha hili na hili na hili na hili na hili na hili na hili. Haya yote Baba yatakuwa kwangu. Nisaidie wakati unaniinua Mungu, na mimi nisije nikainuka. Nisaidie neema ya ende na kukuheshimu wewe katika hali. Sio naomba vije tu alafu wewe mwenyewe ndani bado hujakaa vizuri. Omba na Mungu akuchonge ufanane na hiyo hali. Sababu pia Mungu akikuinua asili ya moyo unakuwa na kiburi. Sasa huku kukijaa kuliko vya Mungu inakuwa ni shida. Mbingu inachelewa kujibu. Sasa mrithi akiwa mtoto huwa tofauti na mtumwa. Bwana asifiwe. Kujifunze unapoenda kuomba, mwambie usisahau kunitengeneza na mimi. Sasa mbingu ikiingilia kati kukunyosha, usilalamike. Umenisikia? Si unataka Mungu akuchonge? Si tunasema nifinyange au tunaongea tu? Unaposema Mungu nifinyange sio kitu chepesi. Unaweza ukajikuta unalala Muhimbili kwanza ndio unafinyangwa hivi. Simama tumshukuru Mungu. Haleluya. Sio naomba tu Baba nifinyange, alafu baadaye unaanza Baba niondolee ugonjwa. Mwambie Baba uwezo wako unatimilika katika udhaifu. Tunabadili njia ya kuomba.
Haleluya. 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 Sio unaanza tena hii wameona sijui ninaenda kubarikiwa, wamenitandika. Unaanza kumwambia Baba, uweza wako unatimilika katika udhaifu. Kwa maana niwapo dhaifu katika Kristo ndipo nilipo na nguvu. Ee Mungu, utukuzwe katika hali hii. Yamkini hapa ndio unanitengeneza Baba kwa ajili ya heshima na utukufu wa baadaye, ili niweze kufanana na namna ambavyo nataka niwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna muda ukiinuliwa sana, watu ukiona wanachelewa, unaweza ukaanza nendeni zenu, mimi na hela ili namaliza mwenyewe. Lakini sio unamaliza kwa wema, unamaliza kwa hasira. Haviendi hivyo. Umenielewa? Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Miaishi haya. Narudia, miaishi haya. Narudia, miaishi haya. Soma sana haya niliyokueleza. Yatafakari usiku na mchana, ndivyo utakavyofanikiwa. Mwaka huu narudia, natamani niliye mchungaji wote ambayo ninayaona yangekuwa yenu, lakini kukulazimisha kunywa maji kisimani siwezi. Kazi yangu ni hiki, ni wewe, ni wewe kuwa na bidii. Njoo kanisani, una muda wako, njoo uombe. Tafuta mwenzio, muwe wawili, heri wawili kuliko mmoja, muwe mnasukumana. Alinibariki sana Mama Molini, yuko wapi? Njoo. Na wewe Mama Masa, njoo. Hawa watu, huyu wakati anakaribia ndoa yake, wapendwa, huyu mahali alipotoka si pepesi. Mimi najua nilivyokuwa ninavitifua. Umeelewa? Wanasema hakuna kuolewa, hakuna ndoa hiyo. Alafu huyu ananiambia baba, haya maisha ya ukakasi sitaki. Nataka nifunge ndoa. Mnanisikia? Akakamata mwenzie. Kwa akipata muda wanakuja usiku wanalia. Nilikuwa nikiwaona nasema wao, Yesu kutana nao. Tafuta mtu ambaye mtakuwa mnashare vya Mungu. Sio mnakaa hapa mnapiga umbea tu. Sio unakutana na mwenzio mnaanza hivi, leo umemwona ile nguo aliyovaa mama mchungaji, umeona ile nguo aliyovaa yule nani yule witi, umeona sijui alivyokuwa amebana ile nywele. Achieni ujinga. Tafuta mwenzio ambao utamwambia mwenzangu, tusukume hiki, tusukume hiki, tusukume hiki. Tafuta mtu. Kuna kipindi kuna vitu huwezi mwenyewe, huwezi mwenyewe. Kuna muda mwenyewe unatamani kuomba, nguvu za kuomba huna, lakini tafuta mwenza ambaye atabebeana mzigo na wewe. Kwa watu wa rohoni mtanielewa. Kuna muda huwezi, tafuta mtu, share na mtu mambo ya Mungu, omba na mwenzio, tafakari ahadi za Mungu. Mnacheka, mnasema wow, Mungu amesema hivi, mwenzangu umepata kipi hapa? Nimeona hiki. Mnacheka. Muwe na huo muda. Mimi na rafiki yangu anaitwa Naomi, saizi yuko Marekani. Akipiga simu Naomi ni masaa 4. Anamwambia umepata ufunuo gani hapa tushare. Naye ananipa hiki tunashare. Katikati ya maongezi unasikia ninanena kwa lugha. Reshende reba dalabaku. Akianza na mimi nakamata mpaka chaji inaisha. Ananiambia Sango, unajua na fly tukiongea tunabadilishana vya mbinguni tu. Tafuta wa hivyo. Umesikia wewe? Hiyo vingine havina maana. Utaongea hivi, utaongea vya tamthilia, alafu mambo yamerudi pale pale. Kado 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 alipigwa risasi amekufa. Bado tu ongea vya Yesu. Baba mwema, asante. Heshima ni yako. Tumekuona leo, tumechukua muda, lakini nilitamani nilichokiona angalau niseme nao. Nilikuomba neno moja, e Bwana, sawa na ile Wagalatia 4:19. Sikutaka kunena kwa hasira kama Paulo alivyosema, ni nani aliyewaroga? Lakini alifika mahali kama baba akasema, navionea utungu vitoto nilivyovizaa, hadi Kristo aumbike upya ndani ya mioyo yao. Sikusema e Bwana ukate mti, nilisema subiri kidogo, niupalilie, niumwagilie, labda Bwana utazaa, utakupa faida. Nami nimenena neno lako, nimewaeleza Iliyo kweli yako. Nimewaonyesha hatua za kanuni zako, wasaidie katika neema yako ili wawe watendaji wa hilo neno, kwa sababu unaliangalia neno ili upate kulitimiliza. Wewe Baba, mwaka huu ni mwaka wetu, ninaachilia nguvu ya utulivu ndani yao, ya uelewa ndani yao, ya ushindi ndani yao, ya kupokea, ya kuthibitishwa, ya kumiliki, ya utukufu katika jina la Yesu. Na kila mmoja itika amen. Barikiwe na Bwana. Kabla hamja